Kwa kusalia nasi na karibu tujadili, na kama ambavyo tulikueleza tutafahamu na kujua kuhusiana na chimbuko na hatma ya mgogoro wa mashariki mwa Kongo, kuweza kuelewa kwa kina, kwa sababu kumekuwa pia na maelezo mbalimbali ama tofauti kuhusiana na hili, ikiwa ndio jambo kubwa ambalo kwa sasa linaendelea barani Afrika, na unaweza ukasema hivyo. Na kwa umuhimu wake tumewalika hapa wataalam katika eneo hili ili kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na haya. Nianze kutambulisha kwa wale ambao tunao kwa upande wa hapa studio. Tunaye Dr. Hezron Kangalawe ambaye ni mhadhiri kutoka idara ya historia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Tunaye pia mchambuzi wa masuala ya kimataifa Mbwana Aliamtu, karibu sana.
Asante sana.
Tunaye pia Ibrahim Rahby ambaye naye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa, awali tumemsikia. Karibu sana Rahby.
Shukrani.
Lakini kwa upande wa mtandaoni tunaungana na mwandishi wa habari mkongwe mwenye uzoefu pia na historia ya DRC Richard Mgamba akiwa kule Pwani, atatueleza pia mengi zaidi. Pale ambapo mtandao utakaa sawa tutaweza kuungana naye na kufahamu kuhusiana na hilo. Good luck.
Na mimi pia nipo.
Na mpo sote tupo.
Na hapa ndipo ambapo sasa tutafahamu. Unajua kumekuwa na watu wakiandika wakizungumza kuhusiana na mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mgogoro ambao pia na sisi Tanzania unatuhusu kwa sababu kwanza ni majirani zetu, lakini pia DRC tuko pamoja katika eneo hili la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wote asilimia kubwa pia ya watu ambao wako mashariki wanazungumza Kiswahili. Kwa hiyo tamaduni zetu pia zinawiana kwa namna moja ama nyingine. Lakini nikukumbushe tu kwamba Tanzania imekuwa ikichangia walinda amani huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wakati fulani pia Tanzania imewahi kupeleka kikosi ama brigedi chini ya Luteni Jenerali wakati huo Alois Mwakibolwa kuwakabiliana na M23 na vikundi vingine vya waasi. Hakujawahi kutulia kwa maana ya 100%, lakini kwa wakati ule, kwa kipindi cha mwaka mmoja, Tanzania ilifanikiwa kudhibiti hali ya mambo katika eneo hilo. Sasa inaonekana kwamba waasi wa M23 na washirika wao wamechachamaa kweli kweli. Wanahusishwa na Rwanda kwa sababu wengi wao inaelezwa kwamba ni Watutsi ama watu ambao wanapatikana katika eneo la Mlima Mulenge ama Banyamulenge na mambo mengine kama hayo. Kwa utafahamu kwa kina kwanza historia, hawa wanatoka wapi na nini ambacho kimesababisha Kongo kufika hapa ilipofika. Tutaona pia maeneo ambayo tayari wameshayakamata, lakini hivi sasa inaelezwa kwamba mji mkubwa zaidi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mji wa Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, tayari uko chini ya udhibiti wa M23. Kwa hiyo ukisafiri kwa ndege kwenda Goma, kila kitu Goma pale, serikali na nini, kukusanya kodi na kila kitu ni chini ya M23. Na sasa hivi wapo kwenye hatua za kuelekea mji mkuu wa Kivu Kusini, mji wa Bukavu na maeneo mengine. Lengo lao wanasema pia wanataka kuiangusha serikali ya Kinshasa. Na kwa sababu tayari umeshatambulisha wataalamu wetu hapa, tungeanza kwa historia, na kwa sababu tunaye hapa dokta wa historia, angetupitisha kidogo kuhusiana na historia ya eneo hili na historia ya kuwepo kwa hivi vikundi vya waasi hasa M23, angalau kwa muhtasari tu daktari. Karibu.
Asante sana. Mgogoro huu wa sasa tunaokabiliana nao mashariki mwa Kongo ni wa muda mrefu. Ni kama kidonda ambacho kilikuwa tunaugulia ndani, lakini sasa ndo kimetokea kikubwa. Labda tu kwa haraka haraka kama ulivyoniambia, hii M23 inatokana na mazungumzo yaliyokwama ya mwaka 2012 walipowaondoa kina Laurent Nkunda waliokuwa mashariki mwa Kongo, walikuwa wakilinda maslahi ya Watutsi mashariki mwa Kongo. Sasa katika mwafaka ule ilikuwa ni kwamba wahusishwe kwenye jeshi la Kongo. Wakafikia mwafaka, kukawa na amani. Laurent Nkunda akachukuliwa, akaenda, alichukuliwa na Rwanda, kukatulia Kongo, Lakini wale wanajeshi walichoahidiwa wanadai hakikutimizwa. Kwa hiyo ikaanza kidogo kidogo, watu wakawa wanatofautiana kwamba zile ahadi ambazo walikuwa wameahidiwa hazikutimizwa. Lakini kihistoria, mgogoro huu wa Kongo, hiki tunachokiona kama nilivyosema hapa awali, ni matokeo ya shida za muda mrefu. Shida inaanza mwaka 1994 ambapo ni mwanzo kidogo, lakini mwanzo wenyewe upo kwenye ukoloni. 94 walipofanya mauaji pale Rwanda, inaitwa genocide, mauaji ya kimbari, wengi walikimbilia mashariki mwa Kongo.
Wale Watutsi.
Wahutu walikuwa naitwa Interahamwe, lakini kuna Watutsi na wengine walikimbilia mle. Kukawa na tofauti kila mara wanarudi wanafanya mashambulizi nchi waliotoka ambayo ni Rwanda. Rwanda ilisema isingependa mashambulizi hayo yaendelee kutishia nchi waliotoka. Ilienda mpaka mwaka 1997 ambapo mnakumbuka Mobutu aliondoka madarakani. Alipoondoka madarakani walimuingiza Kabila. Nasema walimuingiza kwa sababu ilikuwa ni nguvu ya watu wa Uganda na Rwanda ili kwenda kushika madaraka pale. Hata mkuu wa majeshi,
Kwa maana Museveni na mwenzake Kagame walimsaidia.
ndio maana yake. Hata mkuu wa majeshi wa kwanza wa Kabila, Laurent Kabila, yule baba alikuwa ni Kabarebe ambaye alikuja kuwa mkuu wa majeshi wa Rwanda. Na kwa mwendo huo ni kama Rwanda iliangalia vizuri utawala wa Kongo na nguvu walio nayo na shida walizo nazo. Kwa hiyo tangia pale Kongo haijawahi tulia, na hata utawala wa Mobutu wenyewe utakumbuka kwamba alitawala kwa nguvu ya nchi kubwa ambazo zilikuwa wakati wa vita baridi. Kwa hiyo utawala wenyewe kama utawala wa kuimarisha taasisi haukuwepo. Na hivi nataka kusema yafuatayo. Moja, kama tunataka historia hii tuondokane nayo, tuimarishe taasisi za kiutawala Kongo. Jeshi.
Labda tutakuja hapo nini kifanyike, fikiri hapo baadaye kidogo daktari, lakini angalau tuchote chote kidogo kwenye eneo la historia na pengine Mbwana anaweza akatuongezea kidogo kwa sababu umeeleza hapo shida ilivyokuwa kuanzia 94 baadaye 97 Rwanda na Uganda wakasaidiana kumuingiza Desire Kabila ambaye baadaye naye pia alikuja kuondolewa, lakini alieleza pia kulikuwa kuna mkataba kwamba baada ya yeye kuingia madarakani eneo la maeneo ya mashariki yatakuwa yatajitenga na kuwa sehemu ambayo inajitegemea na vitu kama hivyo.
Sawa. Sawa. Historia.
Lakini umegusia pia ukoloni, jinsi ambavyo katika kugawa yale maeneo ilileta shida. Labda pengine Mbwana unaweza ukatuongezea hapo kidogo, hasa nini hasa kilisababisha kuzaliwa kwa haya makundi mengi kiasi hiki ambayo yapo eneo la mashariki?
Kama alivyoeleza mchambuzi aliyotangulia, mgogoro wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya jamii ya Watusi ni mgogoro wa muda mrefu. Ni mgogoro ambao umeanza kipindi cha ukoloni wa Mbelgiji, kwa maana Mbelgiji, na hasa uhasama ulianza mwaka 1964, miaka minne baada ya uhuru.
Ndio.
Rais wa kwanza wa Kongo Joseph Kasavubu ana waziri mkuu Moise Tshombe, ambaye Moise Tshombe ni miongoni mwa viongozi ambao walitangaza kujitenga kwa Shaba, jimbo la Shaba, jimbo la Katanga baadaye. Na baada ya kuuawa kwa Patrice Lumumba, waziri mkuu wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waziri mkuu aliyefuata alikuwa ni Moise Tshombe. Mwaka 1964 Kasavubu alitangaza amri ya kuwaondoa watu wote wenye asili ya Kitusi katika eneo la Mashariki ya Kati. Sorry, maeneo ya Mashariki ya Kongo.
Mashariki ya Kongo.
Hasa majimbo mawili makubwa, jimbo la Kivu ya Kusini na jimbo la Kivu ya Kaskazini. Wakati huo majimbo hayo ilikuwa ni jimbo moja, ilikuwa likiitwa jimbo la Kivu, makao makuu yalikuwa ni mji mkuu wa Bukavu. Kwa hiyo wakatangazwa kufukuzwa, na ndipo hasa uhasama wa kwanza ukaanza hapo. Kama tunavyokumbuka ni kwamba hawa watu wa jamii ya Kitusi katika eneo la Mashariki ya Kongo wako katika jamii mbili. Jamii ya kwanza wanaitwa Wanyamrenge ambao wanatokea kwenye mlima Murenge, kusini na kusini mashariki mwa eneo la Kavimvira katika mji wa Uvira.
Ambao ndo hao Watutsi
Ndio hao hao Watutsi ambao ni jamii ya Watutsi ambao hawa asili yao ni maeneo ya Burundi, walitokea Burundi Katika eneo la Burundi.
na Rwanda.
Lakini jamii ya pili ni ambao wako kaskazini, kwenye mji wa eneo jimbo la Kivu ya Kaskazini, ambao hao wanaitwa Banyarwanda, kwa maana ni watu ambao wanazungumza lugha ya Kinyarwanda. Kumbuke kwamba kuna jambo moja muhimu ambalo wachambuzi wengi walizungumzi ni kwamba hawa watu wenye jamii ya Kitusi katika eneo la mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wana utofauti katika mazungumzo. Hawa Banyarwanda ni tofauti na Banyamulenge kwa sababu Banyamulenge wanazungumza fonolojia kutoka lugha za Kirundi. Kama tunafahamu, Kirundi na Kinyarwanda ni lugha inafanana, lakini ina utofauti katika fonolojia, katika matamshi. Sasa hawa Banyamulenge na hawa Banyarwanda ni watu wenye jamii ya Kitusi, lakini ni wana mitazamo miwili tofauti. Katika hili linaloendelea sasa, chimbuko lake hasa na chimbuko hasa kabisa lilianza baada ya kuvunjika kwa makubaliano ya tarehe 23 Machi mwaka 2009, katika makubaliano yaliyoingiwa na rais wa tatu wa Kongo, Joseph Kabila Kabange pamoja na General Laurent Nkunda katika kukubaliana katika maslahi ya hawa watu wa jamii ya Kitutsi ambao wenyewe wana madai yao makubwa ni matatu. Dai la kwanza wanataka watambuliwe kama raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jambo ambalo lilikuwa lina mgogoro toka wakati wa uhuru mwaka 60. Lakini jambo la pili, wanataka pia wapewe 40% katika upendeleo wa 40% katika jeshi katika maeneo ya jimbo la Goma, jimbo la Kivu ya Kaskazini kwa maana ya Nord Kivu na jimbo la Kusini kwa maana ya Sud Kivu. Kama tunavyojua mfumo wa utawala wa kijeshi Kongo una pia mfumo wa majimbo. Majimbo nayo yana utawala wa kijeshi kwa maana kuna governor wa jimbo katika mfumo wa kijeshi. Kwa hiyo wanataka pia wapewe kipaumbele na kupewa madaraka katika jeshi. Lakini jambo la tatu pia walitaka pia wapewe maeneo yao. Walipendekeza kwenye Kivu ya Kaskazini, walipendekeza wapewe eneo la Masisi liwe eneo lao, lakini pia kwa Kivu ya Kusini wale Wanyamulenge walipendekeza Uvira liwe ni eneo lao. Sasa hayo ndio mambo ambayo Joseph Kabila Kabange, mtoto wa Laurent Desire Kabila, aliyapinga, na ndio ambayo pia baba yake Laurent Desire Kabila pia mwaka 98 aliyakataa na kusema kwamba hakubaliani na makubaliano ya Lemela, mkataba wa Lemela ambao ulifungwa katika mlima Lemela kaskazini mwa mji wa Bukavu. Lakini pia jambo jingine la msingi ambalo pia ni muhimu kulieleza ni kwamba mgogoro huu umekuwa ukihusishwa na Rwanda na nchi ya Uganda kwa sababu hawa watu mara nyingi kila wanapotokea mapigano na hawa viongozi wa hasa wa vikundi hivi hasa M23 wamekuwa wakikimbilia Rwanda, na kuna madai kuwa kumekuwepo na msaada mkubwa sana wa silaha wa kijeshi na vitu vingine ambao wanatokea katika nchi ya Rwanda, jambo ambalo pia Rwanda imekuwa ikikanusha vikali sana kuhusika na hilo.
Sasa Labda
Na kwa kiasi hichi makubaliano haya hayajafikiwa na RAHBY, pengine nini ambacho mpaka sasa madai haya yamebadilika ama kuna mwendelezo pia wale ambao walikuwa wanayadai tangu 2009?
Hawajawahi kubadili madai yao, na shida moja imekuwa mara nyingi nikitazama sio madai, shida ni utekelezaji wa hayo madai yao. Unajua kuna shida moja iko ndani ya Kongo kuwa Wakongomani wa kawaida hawakubaliani kuwa na Watusi ni Wakongomani. Hilo pia linasumbua sana, kuwa hawajawahi kukubali kuwa Watusi ni sehemu ya Wakongomani, na ndio maana huwa wakiwahukumu kwanza hawawaiti Watusi, wanaita Wanyarwanda. Yani ni moja kwa moja tu hawa sio watu wa hili eneo. Mfano ukisikia Banyamulenge kutoka kule kwenye milima ya Mulenge, ukiwasikiliza Wakongomani wanakuambia hakuna kabila inaitwa Banyamulenge wa Kongo, haipo, haikuwahi kutokea. Anasema kabisa kuwa eneo la Mulenge kule kabila zilizopo sio za Watusi, wala hawajawahi kuishi pale. Kwa hiyo wanakuambia hawa watu sio watu wenye asili ili eneo husika. Kwa hiyo hii ni moja ya mgogoro, lakini bado utaliona kuwa bado shida inaweza ikawa ni kubwa, kwa sababu hawa Watusi waliopo Kongo wamebeba dhamira ya ukabila ya Utusi. Yani kwa sababu unajua Kongo ina kabila zaidi ya 400. Wanakuambia kuna kabila ndani ya Kongo hazijawahi kuwa hata na mjumbe serikalini, wala hawajawahi kuwa hata na mkuu wa wilaya, lakini bado wapo na wametulia, hawasumbui lolote. Lakini ukiangalia historia, mfano miaka ya karibuni, utaona kuwa serikali nyingi za Kongo zimekuwa na viongozi wengi Watusi wenye nafasi za juu kabisa.
Serikali karibu zote toka alivyotoka Mobutu, hawa wote kina Kabila kina nani wote wamefuata. Viongozi wengi wa Kitusi wamekuwa kwenye nafasi za juu sana za maamuzi. Sasa wanaona kuwa kama Watusi wamekuja hapa, wao ni wabinafsi sana, kuwa yani wametanguliza sana utusi wao kuliko utaifa wao wa Wakongomani, kwa sababu nje ya kabila hii ya Watusi ambayo inagombana na jamii zingine, huwajui hawa wengine Wakongomani, mbona hawatambulishi kabila zao? Wanajiita nini? Wakongomani kwa jumla. Kwa hiyo kwenye hili swala ndio kuna shida pia kubwa ya nani kabeba nani, yani kwa sababu dhamira ya utaifa iko wapi au dhamira ya kikabila iko wapi?
Sasa
Kwa sababu tafsiri ya Utusi ndani ya Kongo ni ubinafsi, kuwa ni watu ambao wanataka kuubeba ukabila wao, ila wameutupa utaifa wao ambao ni Ukongomani.
na ilikuwa hivyo hivyo hata wakati inatokea mauaji ya kimbari ya Rwanda. Ni kama jamii ya Watusi ni kama jamii ambayo inaonekana kama inaonewa wivu hivi, yani wanaonekana kama wao ni special na nini, kwa hiyo jamii nyingine ni kama zinakuwa na chuki dhidi yao. Kwani kuna hawa watu wana nini hasa? Kwa sababu unakumbuka hata mauaji ya kimbari yaliyotokea yalikuwa yana misingi hiyo hiyo.
Ni kweli ukiangalia mauaji ya kimbari tofauti kidogo inaweza ikawepo, kwa sababu nimezungumza Kongo ina kabila zaidi ya 400. Wanakuambia zinafika 400 ndani ya Kongo, lakini wakati ule mfano Rwanda, Burundi, unazungumza Rwanda na Burundi, Rwanda ina kabila tatu. Ina Watusi ambao ni kati ya asilimia 14, halafu ina Wahutu zaidi ya asilimia 80, ina kabila ndogo ya Twa ambao ni chini ya asilimia 1. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa hawa ilikuwa rahisi kuingia kwenye mtifuano kwa sababu ni kabila chache sana. Sasa huku kuna kabila nyingi, lakini katika kabila hizi nyingi ukiangalia historia utaona kuwa Watusi ni kabila ambayo imependelewa sana katika kabila zile. Tukigawa kwa asilimia kabila zilizopo Kongo, utaona kuwa Watusi wamependelewa sana kwa sababu wameshika madaraka sana, kina Nkunda, kina nani wote, mpaka makamu wa rais walikuwa kule wakati kina Kabila. Kwa hiyo wao wameshika nafasi nyingi kubwa. Sasa Wakongomani wanajiuliza kuwa kwa nini hawa wanapenda sana madaraka na utawala? Kwa sababu sisi tuna kabila ambazo hazijawahi kutoa kiongozi yoyote na hatulalamiki. Sasa sisi tunabeba Ukongomani, tunanadi Ukongomani, lakini wao wananadi Utusi kuwa wamebeba kabila. Kwa hiyo hapa ndio kwenye shida pia kubwa. Lakini shida nyingine ambayo ukiwasikiliza upande wa pili wa Rwanda, wao wanadai kuwa Interahamwe walivyoondoka wakati ule 94 kukimbia kutoka huku baada ya RPF kuchukua nchi Rwanda, waliokuwa wanashikilia serikali ya Rwanda walikimbilia Kongo, wakaenda wakajificha kule kwenye milima. Kwa hiyo wakawa wanatoka wanafanya mashambulizi wanarudi huku, wanafanya mashambulizi wanarudi upande wa pili. Kwa hiyo madai ya Rwanda tu kuwa kwa nini jeshi la, yani kwa nini serikali ya Kongo imeshindwa kuwadhibiti waasi ambao wanakuja kutushambulia na wanarejea upande wa pili. Kwa hiyo naye pia ana madai yake upande wa pili. FDLR wanafanya nini kwenye ile ardhi ambao kuwa wanatushambulia? Kwa hiyo kuna kila sehemu
Kwa hiyo Rwanda naye analalamika FDLR kwamba wamekuwa wakipewa nguvu na serikali ya Kinshasa.
wako upande wa pili na serikali na wanashirikiana na jeshi la FARDC, wako pamoja, wanashirikiana nalo kwa hiyo hata yeye analiona hilo kuwa na nyinyi pia mmekuwa ni hatari kwangu.
Nani bwana, nani alianzisha M23?
Mwasisi wa M23 ni General Laurent Nkunda ambaye ndio alikuwa kiongozi wa kwanza wa kile kikundi kilichokuwa kikiitwa ADRP. Nadhani baada ya kushindwa makubaliano ya kwanza ya tarehe 23 Machi mwaka 2009 na hatimaye Jean Marie alikuwa mchungaji au ni askofu akaanzisha kikundi hicho mwaka 2012. Lakini kuna jambo moja la msingi pia umegusia na mchambuzi mwenzangu pia ameeleza kwamba ni kwa nini Watusi? Kwa nini Watutsi? Kitu cha kuelewa ni kwamba hawa watu au jamii ya Watutsi imeanza kuwa na upendeleo kipindi cha ukoloni. Wakati wakoloni wanaingia, waliwapa kipaumbele sana wafugaji katika maeneo ya Burundi, maeneo ya Rwanda pamoja na maeneo ya Kongo kwa maana ile ya mashariki. Kwa hiyo tatizo kubwa la upendeleo la wao kujiona wanatakiwa wapewe kipaumbele, tatizo hili limeanza kwenye chimbuko la wakati wa wakoloni, na tatizo hasa limekuja sasa kuonekana kwamba wameachwa ni mkoloni pia mwenyewe. Mapema mwaka 1950 Belgiji alibadilisha mwelekeo kwa Rwanda. Alikuwa akiwatumia sana Watutsi, akabadilisha mwelekeo, akaanza kuwaunga mkono Wahutu na akawapendekeza Wahutu ndio wachukue uhuru kupitia chama cha Palipehutu kwa kiongozwa na Gregory Kayibanda, rais wa kwanza wa Rwanda. Na kwa Burundi pia alikadhalika, pia mwaka 1950 mwelekeo ukabadilika, japo Ile haikuwa na nguvu sana. Chama cha Uprona kilikuwa kikiongozwa na Prince Rose Rwagasore pia kikawaunganisha Wahutu na Watusi na ikapelekea hatimaye mwaka mmoja kabla ya uhuru Prince Rwagasore akauawa kwenye hoteli ya Lake Tanganyika jijini Bujumbura. Kwa hiyo yote hayo imetegemeana na hasa chimbuko la wakoloni. Wakoloni ndio wamesababisha kuwepo na mgawanyo huo wa kuwafanya Watutsi waonekane kwamba ni watu special sana, lakini pia kuonekana kuwa wametengwa.
Dokta, ni kwa nini mji kama vile wa Goma umeonekana kuwa na umuhimu sana katika taifa hilo?
Mji wa Goma. Mji wa Goma ni muhimu kwa sababu moja, kuna madini, lakini vile vile hata ziwa lile linatoa samaki kwa wingi, kuna vyakula na madini yale imekuwa ni sehemu ya mvutano hata mataifa makubwa, kwa sababu yanataka madini hasa ya coltan. Coltan ndio yapo kwenye simu zetu, mawasiliano mengi tunatumia.
Ndio zinatengeneza simu hizi za mkononi, laptop na nini.
Na utajua kwamba migogoro hata ya Urusi hii, baadhi ya madini yalikuwa yanapatikana Urusi, sasa yanapatikana sehemu kubwa ni Kongo tu. Kwa hiyo lazima hapa mahali tupiganie, na ndipo hapo tunaposema kuna mkono ambao hatuuoni vile vile upo Goma kwa sababu ya madini vile vile. Kwa sababu kwa nini watu hawapiganii huku maeneo mengine Mbuji-Mayi Katanga ambako hakuna madini haya ambayo watu mataifa mengi yanatafuta hiyo.
Kama Mbuji-Mayi.
Kwa hiyo Goma ni mji muhimu, lakini vile vile ni mji wa pili kwa ukubwa ukiacha Kinshasa, unaofuatia ndo huo. Kwa hiyo ni madini, halafu hata kilimo. Ukienda nchi, hata marafiki zangu wengi wa Uganda wanasema sisi mbao huwa tunapata kutoka mashariki mwa Kongo. Wengi wanategemea vitu vingi kutoka pale. Mji huu wanahistoria wengi, hata wataalamu wanasema ungeweza kulisha karibu Afrika Mashariki yote, hata kwa vyakula tukiachana na madini.
Kabisa. Kabisa. Kwa sababu
Awali uligusia kuhusiana na udhibiti wa sasa wa M23. Pengine tuangalie mpaka sasa ni katika maeneo gani hasa ambayo yamedhibitiwa.
sasa labda Ibrahim Rahby tutazame hapa maeneo ambayo mpaka sasa yamedhibitiwa na waasi wa M23, na moja kati ya maeneo ni eneo hilo la Goma. Januari 27, 2025, wapiganaji wa M23 walitoa taarifa ya kuuteka mji wa Goma, jiji kubwa zaidi mashariki mwa DRC. Mapigano ya silaha yalizuka karibu na uwanja wa ndege na kwa lazima elfu ya raia kukimbia. Goma ni kitovu muhimu cha kiuchumi na kiutawala kama alivyotueleza Dr. hapa. Na ukitazama hapa utaiona hii ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Unaiona North Kivu.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu ya Kaskazini ndio eneo hili hapa lote. Alafu mji wa Goma uko hapa kabisa.
Uko karibu na mpaka wa Rwanda. Ni kilomita chache sana kwenda Gisenyi.
Naam.
Na ni mji wenye wakazi zaidi ya milioni 2 na ni wenye vilima kama dokta amesema hapo, una vyakula. Ni kweli kweli ni mji wenye kuvutia sana ambao ukiutazama ni wa kijani kabisa, ni kweli ungeweza kuhudumia kila sehemu.
Yes. Na ni wa kijani.
Sasa Hilda ameuliza hapa kwa nini kumekuwa na masuala ya mashariki?
Yes. Ndio.
Ndio unakaa unajiuliza tu. Unajua ukiutazama mipaka, unajua hii mashariki mwa Kongo imepakana na nchi tatu. Kuna Rwanda, Burundi na Uganda. Ukitazama mipaka utagundua kuwa Rwanda ndio ina mpaka mdogo zaidi na Kongo ukilinganisha Burundi na Uganda. Lakini kwenye matatizo zaidi yanatokea hapo.
Hapa kwenye mpaka wa Rwanda.
Mpaka wa Rwanda, Rwanda ina mpaka mdogo sana na Kongo ukilinganisha na majirani zake wengine, kwa wao wana mipaka mikubwa zaidi, lakini bado matatizo yanakuwa hapa.
Sasa hawa wanataka kusonga mbele mpaka kuja huku Kinshasa.
No, wanakwenda Bukavu.
Sawa, lakini lengo lao si kuja kuiangusha, wafike mwishoni yani kabisa, yani vision yao ni kuiangusha.
Sasa hivi sasa lengo lao wafike, lengo lao haiondoi hiyo. Unajua kutoa waliyempindua Mobutu. Lakini waliompindua Mobutu walikuwa ni Rwanda pamoja na Uganda.
Ndio.
Yani walishiriki hao kwa pamoja. Kwa hiyo wanaamini kuwa wao hakuna rais ambaye yoyote amehudumu Kongo kwa miaka ya karibuni baada ya Mobutu ambaye mikono yao haijatembea. Kwa hiyo wanaweza wakampitisha mwingine. Ndio maana wanachoamini kuwa wanaweza wakambadilisha kutoka Mobutu alibadilishwa, akaja Mzee Kabila, akaja Kabila mdogo, amekuja Tshisekedi. Kwa hiyo wanaweza kupeleka wakaleta rais mwingine, na ndio maana wanaamini kuwa sisi tutatoka hapa Goma tutakwenda Kinshasa tuhakikishe tunakwenda kupindua.
Ndio.
Umeona, nilikuwa nikikwambia kuwa angalia Rwanda Na ilivyo yenyewe bado ina mpaka mdogo, kuwa ukilinganisha Uganda ina mpaka mkubwa zaidi kuja upande wa mashariki, na Burundi pia ina mpaka mkubwa.
Sawa.
Rwanda ina eneo dogo tu lenye mpaka wake. Kwa hiyo
Kwa kuna maeneo ambayo pia yes, Masisi, Yeah.
Sake, Masisi, Bambiro na Lubero. Ukubwa wa Sake, yani ukijumlisha tu hii Sake na Masisi inaweza kuwa kubwa zaidi ya Rwanda. Yani hii Masisi tu wilaya hizi za mbili ambazo ukubwa wake unaweza kuwa zaidi ya Rwanda. Kwa hiyo hili eneo ambalo hivi sasa wamelichukua M23 linaweza likaunganisha nchi za Rwanda na Burundi zote kwa ukubwa wa lile eneo ambalo wanalichukua, kwa sababu Kongo ni nchi kubwa sana. Kwa hiyo tayari wanadhibiti eneo kubwa sana.
Sawa sawa. Haya, tuangalie jambo lingine, lakini hii ni Kongo ni kubwa, ni nchi kubwa sana. Nafikiri nchi ya pili kwa ukubwa wa kijiografia barani Afrika baada ya Algeria. Wiki chache zilizopita M23 iliteka mji wa biashara wa Minova na kupata njia muhimu zaidi za ugavi na maeneo ya kiuchumi. Mji muhimu wa bidhaa za kilimo na uvuvi. Mji huu wa Minova pia ni miongoni mwa miji ambayo iko chini ya M23.
Tunawajadili M23 na kuchukua mji wa Minova na miji mingine ambayo imekuwa huko.
Yeah.
Hivi tunaweza tukabaki tunaamini tu kuwa hii ni nguvu ya M23. SADC wako pale.
MONUSCO kwa maana ya vikosi vya Umoja wa Mataifa vimekuwa pale miaka 20.
Vile tunaweza tukaviweka pembeni kwa sababu wao misheni yao na mkataba wao ni wa kulinda amani. Wanaweza kusema kuwa wao wanatakiwa wapambane ikibidi hatari, yani wakihisi hatari kwao, lakini hawakwenda kupambana, ila wakihisi kuna hatari wanaweza kupambana. Lakini tuna kikosi cha SADC ambacho kimekwenda kupambana. Nimesikitishwa na taarifa ya wanajeshi wetu wawili ambao
kabisa na wengine wanne kujeruhiwa.
Wengine wanne wamejeruhiwa, lakini tumesikia wapigana askari wa Afrika Kusini pia wameuawa kwenye hili swala.
ndio
Kwa hiyo unaweza tukakaa tunajiuliza tu kuwa hii nguvu ni nguvu ya kikundi cha waasi.
Ni ngumu kuamini.
Ni ngumu kuamini kuwa hawa kikundi cha waasi kinawezaje. Na hili swala nimekuwa nikilizungumza sana kuwa hapa silaha zinatoka wapi mpaka zifike hapa.
Lakini pia swali la msingi RAHBY. Rwanda serikali ya Kigali inashutumiwa kwamba inaunga mkono waasi, lakini yenyewe inakanusha. Ila tunaona pia inaingia kwenye migogoro na nchi nyingine na inapata pia nguvu ya kuitunishia misuli Kongo, inaitunishia misuli Burundi, inaitunishia misuli hadi Afrika Kusini. Na haka ni kanchi kadogo, hata ukubwa wake haufiki mkoa wa Kagera.
Labda katika hilo tusikie maoni yako Mbwana.
Kabisa.
Ni kweli swali la kwanza la kujiuliza Kongo imepakana na nchi saba kwa maana ya Rwanda, Burundi, Uganda, Afrika ya Kati, Kongo ya Brazzaville kwa maana ya Jamhuri ya Kongo, Angola na Zambia. Na eneo lenye mpaka mdogo kuliko mipaka yote ni eneo la Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini, ukilinganisha na mpaka wa kama Zambia na Tanzania.
Unamaanisha mpaka mdogo ni mpaka wa Kongo na Rwanda ndio mdogo zaidi.
Mpaka mdogo zaidi.
Ni mdogo zaidi ukilinganisha na majirani zake wote.
Kwa nini imekuwa ni eneo hilo na kwa nini inakuwa ni Rwanda hasa? Hilo ni jambo la kwanza na la msingi sana la kujiuliza. Kuna mambo ambayo yanaleta ukanganyi kidogo na kuchanganya, kwa sababu haiwezekani Rwanda hiyo hiyo ndio ileta mgogoro mwaka 99. Rwanda hiyo hiyo ikaleta mgogoro mwaka 2004 wakati wa Operation Kitona. Rwanda iliongoza maaskari kwenda Kinshasa na wakazuiliwa na majeshi ya Jamhuri ya Angola. Lakini Rwanda hiyo hiyo pia mwaka 2012 na sasa unaweza kuona wazi kwamba ni kwa nini Rwanda. Nadhani kuna jambo la kujiuliza, jambo la msingi na lazima pia yafanyiwe kazi, kwa sababu mgogoro huu inaonekana kwamba umekuwa ukichochewa na Rwanda, na pale Rwanda inapoguswa kuhusu hili swala anakuwa mkali sana, jambo ambalo linaleta maswali mengi.
Hapo hapo Mbwana, tufikirie tu kwa Rwanda manake sababu ni Watusi. Tuna Watusi Burundi ambapo kiasi kikubwa serikali ya Burundi ndio haikubaliani kabisa na Watusi. Kwa nini Rwanda hajaingia Burundi kwenda kuwatetea Watusi wenzake? Tunao Watusi kwetu. Sisi hatuna mgogoro nao, ni Watanzania. Tunahesabu hivyo. Na hao Watusi wa Kongo. Sasa imekuwa sababu tu kuwa ni jamii ya Watusi ambao hawapewi haki yao Kongo. Lakini ukiangalia Burundi, serikali ya Burundi iliyopo sio ya Watusi. Na yenyewe kule ndio haikubaliani kabisa na Utusi kuzidi hata Kongo. Lakini kwa nini Rwanda haingii Burundi kwenda kuwasaidia Watusi wengine? Kwa hiyo tunaweza tukarudi mashariki mwa Kongo tukagundua kuwa kuna zaidi ya kile ambacho tunakiona Kuwa Labda tuseme kuwa jamii ya Banyamulenge na Utusi labda imewekwa kama sababu kwa ajili ya vitu vingine.
kabisa. Sawa sawa. Lakini hapo pia bwana ulikuwa unazungumza hata kama Kigali inakataa kuhusika, lakini kuna ushahidi ambao umekuwa unawekwa wazi, ripoti mbalimbali hata za UN zinaweka wazi na vitu kama hivyo.
Tena ni ripoti ya Umoja wa Mataifa.
Lakini pia swali lingine ambalo watu wanajiuliza ni kwamba mataifa makubwa yanaiambia Rwanda kabisa usifanye hivi, na bado Rwanda inaendelea kufanya.
EU imetoa taarifa juzi
Marekani amezungumza, EU amezungumza, Ufaransa amezungumza, lakini Kigali imekuwa ni kama sikio la kufa, sio?
Ni sahihi.
Dokta.
Na kina kitu cha kuelewa ni kwamba tukirejea kwenye mkataba ule, mkataba uliitwa mkataba wa Lemela, mkataba ambao ulikuwa una mafungamano ya kindoa baina ya serikali ya Kigali na serikali itakayofuata ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ndio maana Dr. alieleza mwanzoni hapo kwamba hata aliyekuwa mkuu, ni chief of staff wakati wa serikali ya Laurent Desire Kabila, James Kabarebe alikuwa ni Mnyarwanda, na baada ya kufukuzwa alirejea Rwanda na akawa mkuu wa usalama wa taifa wa shirika la Rwanda, na sasa hivi ni mshauri wa karibu wa masuala ya kiusalama wa rais wa Rwanda Paul Kagame. Kwa hiyo ukirejelea kwenye mkataba wa Lemela ni kwamba ilikuwa ni sharti kwamba ni lazima eneo la mashariki ya Kongo Rwanda iwe na ushawishi mkubwa. Sasa tukirejea kwenye pointi hiyo tutaona kwamba kwenye hili
Kwa sababu inadaiwa kwamba Rwanda ndo alimuingiza madarakani Laurent Desire Kabila.
ndio alikuwa mstari wa mbele na ndio alitoa askari wengi sana na asilimia kama 30 ya viongozi wa serikali kuu wakati ule, hata waziri wa mambo ya nje pia alikuwa ni Mnyarwanda kutoka Rwanda. Kwa hiyo tukirejea sasa kwenye ile ambayo tumeeleza kwamba utaona kwamba hata haya yanayosemwa sasa hivi na mataifa makubwa ni danganya toto. Inaonekana hili swala lina cheni kubwa sana, lina mnyororo mrefu sana Na Rwanda anatumiwa tu kama sura ya kuonekana mbele, lakini mataifa mengi makubwa yanahusishwa.
kabisa.
Kuna askari mmoja kipindi cha nyuma aliwahi kueleza akasema kwamba, na ni mfano, alitoa mfano, alisema haya masuala ya waasi na migogoro mingi Afrika huwa yanakuwa na changamoto kubwa sana na ni ngumu mno kuelewa. Akatoa mfano wakati wa vita vya ukombozi wa Angola kulikuwa kuna mzee mmoja hapa Tanzania alikuwa akipitisha silaha kutoka bandari ya Dar es Salaam kipindi cha Mwalimu Nyerere. Just imagine, anazipeleka anapita boda ya Tunduma mpaka Angola kwa kipindi cha serikali ya Mwalimu Nyerere. Na kipindi hicho ilikuwa ni ngumu sana sababu Nyerere alikuwa anaunga mkono chama cha MPLA, lakini huyo askari alikuwa anapeleka silaha upande wa UNITA. Sasa unaweza kuona wazi kwamba alikuwa anapitaje. Kwa hiyo ni kwamba kuna cheni ndefu sana, kwa sababu hata watu wanajiuliza maswali kwamba ni namna gani M23 wanapata silaha.
Sawa sawa kabisa.
Na
Na hizi nchi zinazokuwa na migogoro kama hii ni zenye utajiri, labda kwa mfano Angola ina mafuta mengi, Kongo ndo madini na vitu kama hivyo. Lakini mtu angalia haraka haraka tu maeneo mengine, kuna eneo la Rutshuru ambalo lenyewe lilichukuliwa mwaka 2022.
Sake,
Yes, kwa maeneo ambayo tayari yameshachukuliwa
Masisi ni eneo kubwa kuzidi Rwanda nzima ambao wanaishikilia.
kabisa. Kuna mji wa mpaka wa Bunagana na pia yani ni miji ambayo ni muhimu sana katika masuala ya biashara. Labda kama kuna eneo kuna nyingine tuweze kuona haraka haraka wakati tuna yes.
tukikamilisha na hilo kwa sasa la Rutshuru, lakini awali ya dokta alikuwa anasema hasa kuhusiana na kwa nini mzozo huu ama mgogoro huu umedumu kwa muda mrefu na bado ni kama suluhu haipatikani.
Nini kifanyike sasa na?
Dokta.
Yapo mengi samani ya kufanyika. Nimesikia juhudi zinazofanyika na SADC alafu Afrika Mashariki chini ya Rais Ruto. Cha kufanyika moja, kabla hata ya kuituhumu Rwanda, mimi sio Mnyarwanda, iwe ni kujenga taasisi imara za DR Congo. Yaani hata SADC iwasaidie kuimarisha, kufunza jeshi la Kongo. Nasikia watu wanajitolea, wanasema wazalendo, watu hawana hata mafunzo, wako sokoni wanachukuliwa wakashike silaha. Ni hatari, kwa sababu hata mkipata amani, watu hawa ambao wamekuwa wakishika silaha hawana mafunzo, itakuwa ni shida. Kwa hiyo moja ni kuwa na taasisi imara ambazo sababu yake inakwenda tangu mwaka 1960 Kongo iliachwa haina taasisi. Waliandamana kidogo, Wabelgiji wakasema mnataka uhuru, wakawapatia, watu hawajasoma. Mobutu ametawala kwa njia hiyo ya vita baridi, ama alikuwa akipata hela kutoka nchi za nje. Kwa hiyo moja ni taasisi imara badala ya hii ya smuggling, wizi tu wa madini. Lakini cha pili, Wote wasikilizwe. Nimesikiliza rafiki zangu hapa tunajadili, Kagame asikilizwe madai yake, Kongo na yenyewe isikilizwe, kwa sababu nachokiona pale ni kwamba upande wa Kongo Tshisekedi akiambiwa kuna shida ya FDLR hata hawasikii, ukiambiwa unapigana pamoja nao hata hawasikii. Kwa hiyo moja, kila upande upewe nafasi. Kongo ipewe nafasi isikilizwe, na je, na Rwanda na yenyewe ipewe nafasi kusikilizwa, na M23 ipewe nafasi ya kusikilizwa. Nipongeze juhudi ambazo zimekuwa zikiendeshwa na SADC. Jana hiyo nadhani au juzi wamesema jambo moja kwamba juhudi zinazofanywa na rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta na zile za SADC ziunganishwe pamoja chini ya Angola ili wajue wanafanya namna gani kwa pamoja. Nimesikiliza na Museveni leo jana nadhani jioni amesema SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki wakutane, halafu waite Kongo, waite na Rwanda na M23 wawasikilize kwa pamoja. Lakini kama hawataenda kwenye mgogoro wenyewe wa mashariki ya Kongo, mgogoro huu kama walivyosema na wenzangu ni mgumu na una historia ndefu. Wengi wamenufaika, ni biashara kama rafiki yangu RAHBY alikuwa anasema hapo, ni biashara ya watu wakubwa. Lazima wote hao wawaone kabisa na waandike maandishi kuona hawa wana mchango gani, halafu wawasikilize. Cha kwanza kabisa ni kuimarisha Kongo kitaasisi iweze kujiimarisha, kwa sababu kila wakivamiwa wanalalamika Rwanda, Rwanda.
Dokta, niongezee kidogo hapo, muda umeisha dakika moja kwenye hii kujiimarisha.
Muda wetu pia umetupa mkono kwa sekunde chache.
Unajua Kongo ilikuwa na karibu miaka 20 na vikwazo vya silaha kwa Umoja wa Mataifa. Walikuwa hawapewi silaha. Vikwazo hivi viliondolewa mwaka 2022 mwezi Disemba. Kwa hiyo Kongo ni kuanzia 2023 24 ndio miaka ambayo labda wangejaribu kujitengeneza. Nadhani hawana huo muda. Sasa nilishindwa kuelewa uamuzi wa kuifungia Kongo kwa silaha ulichukuliwa vipi wakati zile vurugu za 96 zilihusisha Uganda, Rwanda, Burundi, wengine hawakupigwa hiyo bani ila Kongo ikawekwa.
Sawa RAHBY. Sawa RAHBY, muda wetu pia sisi bahati umetupa mkono. Nakushukuru sana na pia tubaki hapo aliposema daktari kwamba mambo gani ambayo anapendekeza yafanyike na wakati huu ambao pia suluhu inatafutwa ya kuweka mambo sawa. Pengine tutakuwa na mjadala mingine kadiri kwa sababu mgogoro umekuwa mkubwa na kila siku zinavyozidi kwenda mambo yanaibuka mapya. Shukrani sana RAHBY, shukrani sana daktari. Asante sana pia Mbwana kwa kuzungumza nasi na tunakamilisha hivyo.